Jambo hapo mara moja.
Hapa kuna jambo eh.
Kuna jambo kubwa sana la dua na jambo la Badri Day.
Ndio. Badri Day linafanyika lini shekhe hili?
Ndiyo Sheikh. Jambo la Badri Day linafanyika kesho kuanzia majira ya saa 4 mpaka saa 1 tutakuwa tuna iftari hapo hapo.
Shekhe, mbona mimi niko mjini humu lakini hili jambo silijui shekhe wangu. Kuna jambo gani shekhe? Mnafanya wenyewe shuma shekhe hili.
Hapana, jambo liko hadhiri na jambo limetangazwa karibia mwaka mzima, kwa sababu kila mwaka huwa ni tunafanya jambo hili.
Kwani hili jambo linafanywa na kina nani shekhe?
Nafanya na Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, ndio msimamizi wa jambo hili.
La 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 la. Shekhe wetu kabisa, shekhe letu kabisa.
Naam alim.
Lakini watu wana taarifa.
Watu wana taarifa.
Mashehe, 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 njoni mchukue hizi habari.
Watu wana taarifa.
Kuna habari huku shekhe ana habari zenu. Asalamu alaykum shekhe.
Wa alaykum salam. Vipi Sheikh?
Vipi hali mashehe?
Alhamdulillah.
Nyie mbona mnaelekea wapi?
Aisha, tunashuka chini msikitini hapa.
Shekhe ananijuza hapa habari kubwa. Umeona kule pamependeza pendeza kule.
Naam Sheikh.
Ndio. Au nyie shekhe hamjapakagua huku?
Sheikh, ndo tunapaona.
Shekhe, mwambie na hao hizo habari wazisikie.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana, si tunawakaribisha ndugu zangu katika imani.
Naam. Naam.
Mimi naitwa Ustadhi Musa, ni mwanafunzi wa Sheikh Hassan Kabeke pale Markaz Sharif Said Albidhi.
Naam, naam. Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha kesho siku ya Jumanne, tutakuwa tuna jambo kubwa sana hapa la dua ambayo itakafanyika kuanzia majira ya saa 4 na viongozi mbalimbali watakuwepo.
Naam.
Na jambo hili linasimamiwa na Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke atakuwepo hapo, na viongozi wakubwa watakuwepo pia, na mashekhe mbalimbali watakuwepo, viongozi wa dini na viongozi wa kiserikali pia watakuwepo.
Naam.
Kwa hiyo tunawaomba mabwana, ndugu zangu katika imani, nanyi muwepo, muweze kuhudhuria, muweze kuwepo, mpate japo na dua kesho, maana kuna dua ya ngamia. Kwa hiyo ngamia iko hadhiri pale, itakuwepo pia. Patakuwa pana dua kubwa ya kimataifa pia, kutakuwa na dua ya kumwombea Mama Samia. Kesho dua itakuwepo hapo pia. Vile vile patakuwa pana iftar kubwa imeandaliwa na BAKWATA mkoa wa Mwanza juu ya uongozi wa Sheikh Hassan Kabeke, itakuwepo hapo kuanzia majira ya saa 12 saa 1 patapatwa na iftari. Kwa hiyo tunawaomba na kuwaomba na kuwaalika kwamba kesho muweze kuhudhuria, muwe pamoja nasi.
Maalim, sasa mimi nashukuru tumepata habari hizi, au ndo hizi huwa tunasikia zinasambaa Badri Day, ndo hii.
Aha. Bila shaka kuna hizi kadi hizi.
Shekhe, kumbe na vipeperushi vipo shekhe.
Naweza nikakupatia wewe ya kwako na wewe ya kwako. Sina wewe sheni nikupatie.
Shekhe, kumbe ulikuwa umetuhesabu shekhe. Ulikuwa umetuhesabu shekhe.
Sasa Shekhe, hili swala ni la uchangiaji au kuna dua tu?
Kuna dua na uchangiaji wa vituo vya afya, kwa sababu mkoa wa Mwanza juu ya kiongozi wetu shekhe wetu Sheikh Hassan Kabeke atakuwa na kutakuwa kuna uchangiaji wa vituo vya afya, haswa haswa kituo kikubwa ambacho kitajengwa cha hospitali ambayo inapatikana jina limenitoka Ilemela.
Lemela.
Ilemela huko kuna kituo cha afya kinajengwa na vituo vingine, viko vituo vingi kama 21 hivi vinajengwa ndani ya huu.
Mpaka sasa hivi kuna kituo chochote kilichokamilika Shekhe wangu ambacho Waislamu wanaweza wakajivunia hela zao walizozitoa?
Naam, kituo kipo. Naam, kituo kipo, na yoyote yule ambaye kwamba atakayehitajia kuona kituo hicho basi anaweza kukiona.
Kipi Shekhe kitaji? Maanake hapa Mwanza inajulikana Shekhe, inawezekana watu wakapata.
Shekhe, na mimi nilikisikia hicho kiko Ilemela hapo kwa Shekhe Abdul Warithi. Si ndio huyo shekhe?
Ndio.
Kiko hapo shekhe. Na alhamdulillah shekhe, na mama alichangia. Mama yetu Mama Samia alichangia shekhe. Wewe una taarifa hizi?
Sasa nilisikia tu kuna harambee.
Alafu shekhe, mbona pale pamependeza shekhe kule?
Yale ni maandalizi.
Leo kuna nini shekhe?
Yale ni maandalizi, kwa sababu leo tumeona, kwa sababu kesho ratiba zitakuwa nyingi. Kwa hiyo tumeona maandalizi ya viongozi wetu, wametuagiza sisi vijana wao tuweze kuandaa maandalizi kama jinsi mnavyoona hapo, kwa sababu ofisi nzima ya BAKWATA imehamia hapo ili kuweza kufanya jambo lile hadhiri, kwa maana mpaka kesho jambo lile limekamilika, tuweze kupokea wageni kuanzia airport Na sehemu mbalimbali, na wageni wengine tunavyozungumza wanafika leo hii, wengine washafika kuanzia asubuhi. Kwa hiyo jinsi mnavyoona maandalizi yale ni maandalizi ya dua na uchangiaji wa vituo hivyo vya afya, pia na iftari itakuwepo kwa ujumla.
Basi shukrani sana Sheikh.
Asante sana.
Basi mashehe sisi tuwaruhusu, lakini msiondoke leo, pale kuna futari pale, kuna futari leo Sheikh. Tukajumuike pamoja kwa sababu ili jambo ni la mkoa. Kwa hiyo wewe Sheikh una ubaba wa shingo Sheikh.
Naam. Shekhe, jambo jema.
Sheikh huyo ana ubaba wa shingo huyo Sheikh. Sheikh ni mpwani huyo. Basi shukrani sana.
Ni ya Waislamu wote, basi sisi tukaungane nayo.
Na wale ambao wako majumbani huko wafike, tufike mapema vijana, asasa vijana wahudhurie.
Naam.
Inshallah.
Sheikh hoja zungumza Sheikh.
Shekhe, mi binafsi hili jambo nimelipokea kwa mikono miwili, nilikuwa nasikia tu PA zinapita, lakini alhamdulillah, na kuanzia sasa hivi mi naenda kujumuika na
Sheikh wewe ni mpwani wewe, unaongea kipwani Sheikh.
la Shekhe.
Ubaba wa shingo huyo Sheikh. Basi shukrani sana.